Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele.
Yes bwana, mambo vipi mwanafamilia na mdau wa Sanga TV, karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni Disemba 7 mwaka 2023. Karibu sana tuweze kukuangazia, kukujuza na kukuhabarisha habari zote ambazo zimeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako kurasa za magazeti kutoka siku hii ya leo. Na moja kwa moja tuanze udukuzi huu wa leo kwa kuweza kuziangazia habari kutoka magazeti ambayo yameweza kupewa vipaumbele pamoja na kuandikwa na kukolezwa kwa wino mkubwa. Ninalo gazeti la Mwanaspoti, ninalo gazeti la Nipashe, gazeti la Uhuru ukweli daima, gazeti la Mwananchi, gazeti la Mwanahabari, gazeti la Wamachinga, gazeti la Habari Leo, pasipo kulisahau gazeti la Dira Mtanzania, gazeti la Uelekeo pamoja na gazeti la Tanzania Leo, gazeti la Majira, gazeti la Uhuru ukweli daima pamoja na gazeti la Mwanaharakati. Na moja kwa moja tuanze udukuzi huu wa leo kwa kuweza kuziangazia habari kunako gazeti la Mwanaspoti, lakini pia nikukumbusha wewe ambaye ndio mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali bonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itaweza kujitokeza mara baada ya kuweza kubonyeza hilo neno subscribe. Lakini pia moja kwa moja tuanze na gazeti la Mwanaspoti ambao wanakuambia kata kiu ya michezo na burudani, na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili, kuna habari picha hapa ikimuonesha Pacome pamoja na Maxi Mpia Nzengeli, wachezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa. Na habari hii inaandika Max Pacome wamtisha kocha, Max Pacome wamtisha kocha, asema ndio kibali ndo kabali yao Yanga, akili nyingi Jobu afunguka katika ukurasa 6, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Dakika 180 ambazo zitaweza kuiokoa Yanga Afrika, lakini pia Yanga kuweza bila kufunga bao ligi ya klabu bingwa barani Afrika katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika Ten Hag yakubali yaishe katika kikosi cha Manchester United Ijumaa majira ya saa 1 kamili za usiku Medeama kuweza kukipiga dhidi ya Dar es Salaam Young Africa. Kunako kurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ligi Kuu Tanzania Bara leo hii Namungo kuweza kushuka dimbani kuweza kukipiga dhidi ya Mtibwa Sugar majira ya saa 1 kamili za usiku. Na rekodi za mbeba BENCHIKA huku atembea na faili la Wydad kambe ya Morocco ya noga katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Huku Jumamosi Wydad kuweza kupiga dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba majira ya saa 4 kamili za usiku. Kunako ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Huku Zanzibar kumekucha, Azam FC KMC ngoja tuone katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Twiga Stars kuweza kukuzwa kazi kirahisi. Na nikileka kando gazeti la Mwanaspoti sasa mikononi mwangu naliangazia hili gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Nipashe kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, na habari hii inaandika Gamondi aongeza dozi mpya ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africa. Kocha huyo ajipanga kuweza kuonyesha kandanda safi ya kiwango bora ili kuweza kuhakikisha kwamba naibuka na ushindi, kuweza kufufua matumaini ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africa. Gazeti la Nipashe linaandika katika ukurasa 21, Shine afunguka kwenda AFCON huku wekundu wa Msimbazi Simba mguu sawa huko Morocco, Arteta kuikosa Woi Villa Jumamosi. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Nipashe sasa mikononi mwangu naliangazia hili gazeti la Machinga, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili. Kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa wakiwa katika uwanja wa mazoezi, na habari hii inaandika Yanga Sport Club kuweza kutafuta alama tatu kesho kwa Medeama, huku Taifa Stars Twiga Stars kung'ara michuano ijayo ya AFCON. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Simba Casablanca hapatoshi Jumapili, Simba Casablanca hapatoshi siku ya Jumapili. Katika ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti hili la Mwamachinga Sport sasa mkononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari.
Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Mwanahabari kunako siku hii ya leo, na habari picha ikionyesha wachezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa akiwa katika uwanja wa mazoezi, na habari hii inaandika Pacome ashusha pressure Yanga Sport Club. Pacome ashusha pressure ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, ataka robo fainali ya Kafu. Huku habari nyingine inaandika Simba yapeleka kikosi kazi kuivuruga Casablanca, dirisha dogo la usajili NBC timu zapania kuweza kufanya kufuru. Katika ukurasa wa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwanahabari sasa mkononi mwangu naliangazia hili gazeti la Mwanahabari, lakini pia na gazeti la Dira Mtanzania. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili, kuna habari picha ikionyesha mchezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika, na habari hii inaandika ni kufa na kupona Yanga kesho, ni kufa na kupona Yanga Afrika kesho, ni lazima ishinde ili kuweza kuweka hai, vinginevyo show itakuwa imeishia hapo. Betika yaleta promo kuweza kuipeleka mashabiki kushuhudia WAFCON Ivory Coast. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Dira Mtanzania sasa mikononi mwangu naliangazia hili gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili, kuna habari picha ambayo inamuonesha au inaonyesha wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na habari hii inaandika serikali yaipongeza Twiga Stars, huku Azam FC KMC vitani leo, Gamondi hapa ni rekodi mpya katika ligi ya mabingwa. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Simba Yanga wafarijiana watathirike Manyara. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Nani kile kando gazeti la Habari Leo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwananchi. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele, kuna habari ambayo inasema kinachomsubiri Samia Hanang, kinachomsubiri Samia Hanang, waliopoteza ndugu makazi, wafanyabiashara wapaza sauti kuomba msaada. Kinachomsubiri ni ujio na kuweza kutoa kauli kutoka kwa Rais Samia kuweza kuhamia Hanang. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Lakini pia habari nyingine naandika Mangi Marsera ashinda tuzo ashinda rufaa, jaji atoa maagizo, huku kinachotikisa soko la samaki kanda ziwa, washtakiwa waliokuja Tabora ni wapate kinga ili wasiweze kukamatwa. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. DP yaanza kushusha vifaa bandarini, ukurasa 7 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwananchi sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili inaandika hali tete Kateshi hali tete huko Kateshi, hali tete Kateshi Kilosa, miili zaidi ya polewa mvua yaangusha nyumba 51 Shinyanga kote, ni vilio vya visivyokuwa na simanzi kwa waliokosa makazi. Ukurasa 2 na ukurasa 4 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Sumaye Kwekwa waliotuongoza tulipokwama kikazi serikalini, huku Samia Mbowe kutua msibani kesho leo. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gamondi aongeza dozi Yanga. Katika ukurasa 24 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Nani katika kando gazeti la Nipashe sasa mikononi mwangu naliangazia hili gazeti la Machinga sauti ya nyonge. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili linaandika Samia mfariji wa Tanzania, Samia mfariji wa taifa leo kuwasili Hanang kuwafariji waathirika wa janga la maporomoko ya tope na kuweza kuwashuhudia shughuli za kurejesha hali ya sawa, huku vifo vyafikia 69, huku hali ya majeraha ikiendelea kuimarika na kuweza kuruhusiwa kutoka kwenye vituo vya kutolea huduma za afya. Wadau waendelea kuweza kumuunga mkono Rais Samia kwa kuweza kutoa misaada ya kibinadamu, kuweza kuchangia mifuko ya kifedha kubaini au maafya, huku mvua ya mawe ya bomoa nyumba 50 kuharibu mazao Shinyanga. Waziri Mkuu Rais Samia ataka mikakati kuwezesha wanawake. Katika ukurasa 7 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Jengo la abiria uwanja wa Songwe kuanza kutumika Disemba. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti Hili la Machinga. Sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili, kuna habari picha hapa ikimuonesha makamu wa rais Philip Mpango, na habari hii inaandika Mpango yuko fiti kalikiti, Mpango yuko fiti kalikiti. Maswali yamekuwa mengi dhidi ya kuweza kutoonekana kwake, lakini pia elezwa yupo vizuri, wananchi waache wasiwasi. Majaliwa ataka wananchi kuweza kuendelea na kazi, waweze kutoa wasiwasi, huku maboresho ya sheria ya manunuzi kwa wakandarasi wazawa kuwanufaisha. Waziri Bashungwa aendelea kuweza kukaza buti usiku na mchana Hanang. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Majaliwa Rais Samia anataka mikakati ya kuweza kuwezesha wanawake kibiashara. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwanahabari, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Dira Mtanzania. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kutoka kwa gazeti hili, kuna habari picha hapo ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Zanzibar, na habari hii inaandika Rais Mwinyi afungua mkutano wa Da 20 ya Benki ya Dunia, huku naibu waziri Kapinga awataka wanafunzi wa kike kufungilo kutoruhusu ndoto zao kuzimwa, na teki ampa pole Rais Samia maafa ya Hanang. Lakini pia habari nyingine inaandika karakana ATCL kupunguza bei ya utengenezaji wa ndege. Watalii 200 wafika kileleni mlima Kilimanjaro kuadhimisha miaka 62 ya uhuru wa Tanganyika. Katika ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Dira Mtanzania mikononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili inaandika askari 1285 wafuata miili zaidi kwenye tope, waliokufa Hanang wafikia 69, misaada yamiminika, huku wanasaikolojia wapelekwa Samia kwenda leo. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Benki ya Dunia yaguswa kazi za uchumi wa bluu, huku habari nyingine inaandika Majaliwa sifu mfumo wa biashara East Africa Community. Samia ng'ara tena kimataifa, atajwa miongoni mwa wanawake 100 wenye nguvu zaidi duniani. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Habari Leo, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Majira. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Majira, kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, huyu ni Samia Suluhu Hassan, na habari hii inaandika Samia kutua Kateshi na maelekezo ya matatizo. Samia kuweza kutua Kateshi na maelekezo ya matatizo. Awasili leo baada ya kuweza kufupisha ziara yake nchini Dubai. Wengi wakunwa na shughuli, lakini pia msafara wa maafa, misaada yazidi kumiminika huko Hanang, na Tanzania kuweza kuongeza uwekezaji katika sekta na kipaumbele mikakati ya uendelevu uwezeshaji wa wanawake wa kibiashara Afrika. Majokofu ya kuhifadhia mili yaongezewa Hanang, huku habari nyingine inaandika watalii wa kwea kilele cha mlima Kilimanjaro kuadhimisha miaka 62 ya uhuru Tanganyika. Rais Samia na dhamira ya kuweza kukabili mabadiliko ya tabia nchi. Katika kurasa 11 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Huu ndio mwisho wa udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutoka hapa nyumbani Tanzania. Asante na kwaheri.
Bell icon.